Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu leo ina kichwa kinachosema jifunze kusema hapana katika maisha. Jifunze kusema hapana katika maisha. Ni tafakari muhimu sana kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Kuna wakati katika maisha ambapo kusema hapana si ukatili, si chuki, wala si kiburi, ni hekima. Kama huwezi kusema hapana, watu wengine wataanza kukuamulia maisha yako. Watatumia muda wako, nguvu zako, wema wako bila kuheshimu mipaka yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa usisahau kwenye maisha yako kwa habari ya nguvu iliyokuwepo katika kusema hapana. Kusema hapana ni kuweka mipaka. Hilo jambo la kwanza. Unaposema hapana, unaweka mipaka. Fikiria nyumba ambayo ina mlango na mlango wake haufungwi. Kila anayekuja anaingia, rafiki anaingia, mgeni anaingia, na hata mtu mwenye nia mbaya anaingia. Tatizo si kwamba nyumba ina mlango. Tatizo ni kwamba mlango hauna mpaka. Ndivyo ilivyo katika maisha ya watu. Moyo wako, muda wako, maisha yako, mipango yako, kumbuka ina mlango. Usipoweka mpaka kwenye moyo wako, kwenye muda wako, kwenye maisha yako, kwenye mipango yako, utakuwa unaruhusu uharibifu kwenye maisha yako. Kuweka mpaka kwa lugha nyepesi ni kujua nani anapaswa kufikia nini katika maisha yako. Mipango uliokuwa nayo, nani anaruhusiwa kuifahamu, kushirikiana naye na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo usipojifunza kuweka mipaka, basi uwe na uhakika muda wako utatumika vibaya. Maisha yako kuna mtu atayatumia, mipango yako haitatekelezeka, na moyo wako utaibiwa, utatawaliwa. Kwa hiyo lazima jifunze kuweka mipaka. Linda moyo wako kuliko chochote ulindacho. Maanake weka mipaka, sema hapana. Jambo la pili, mti unaopinda kila upepo unapovuma mwisho huvunjika. Upepo ukivuma kaskazini unapinda kaskazini, ukivuma kuelekea kusini unapinda kusini. Upepo ukivuma kuelekea mashariki unapinda kuelekea mashariki, magharibi unapinda kuelekea magharibi. Huo lazima uvunjike. Usemi huu ni sawa na mtu anayeshindwa kusema hapana kwenye maisha. Kila mlio anausikia, anaitika, anakuwa tayari kuupokea, Na matokeo yake anaacha mipango aliyokuwa anaifanya au aliyotarajia kuifanya. Muda wake anakubali upotee, na uelekeo wa maisha yake unapotea. Mwisho wake anapoteza msimamo, anapoteza misimamo. Kubali kusema hapana kwenye maisha yako, kwa sababu mtu anayesema hapana anatambua kile anachokilinda. Mipango yako lazima ilindwe, muda wako lazima ulindwe, uelekeo wa maisha yako lazima ulindwe. Kwa hiyo usipojifunza kusema hapana, unapoteza uelekeo kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Luka 4:25-26, Yesu anazungumza habari za mtumishi wake Eliya. Eliya alijifunza kusema hapana. Alijifunza kusema hapana katika jambo lolote ambalo aligundua linaondoa uelekeo, linaiba muda, linaiba kupoteza msimamo. Alijifunza kusema hapana. Sasa kile kitabu kinasema hivi, Luka 4:25-26 anasema hivi: lakini kwa hakika nawaambia, walikuwako wajane wengi katika Israeli wakati wa Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, ikawa njaa kuu katika nchi yote, lakini Eliya hakutumwa, kwa lugha nyingine hakupata kibali kwa mjane awe yeyote katika hao waliokuwako katika Israeli, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta, mji wa Sidon. Kwa hiyo Eliya, pamoja na uhitaji wote wa wajane kwa kipindi kile, alienda kwa mjane huyu mmoja tu ambaye alipata kibali cha kusema ndiyo, lakini kwa wengine wote alisema hapana. Alisema hapana. Alisema hapana. Kwenye maisha yako usipojifunza kusema hapana, kuna vitu utaitika, utavifanya. Kuna milio mingi itakulilia, utaitika, utaitika, utaitika. Mwisho unapoteza uelekeo. Jifunze kusema hapana. Kusema hapana ni hekima ya kimungu, ni kutii kibali cha Mungu, kufanya kile tu chenye kibali, vinginevyo utapoteza uelekeo kwenye maisha. Jambo la tatu muhimu sana, kusema hapana ni kujiheshimu. Kusema hapana ni kujiheshimu, kujipenda, kujithamini. Kuna wakati unahitaji kusema hapana. Siwezi. Hapana, hilo haliendani na maadili yangu. Hapana, wakati huu ninahitaji kupumzika. Hapana, siwezi kubeba jukumu hilo. Hapana, nimeamua kuchagua njia nyingine. Huhitaji kutoa maelezo marefu kila wakati. Huhitaji kujitetea kwa kila mtu. Usijisikie hatia kwa kulinda mipaka yako. Kujiheshimu ni kujua kwamba maisha yako yana thamani kiasi kwamba si kila mtu Anapaswa kuyaendesha. Ndio kujiheshimu. Nihitimishe kwa kukumbusha jambo hili. Kila hapana yenye hekima kwa jambo lililo sahihi inaweza kuwa ndio kwa maisha sahihi ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe kwenye maisha yako.